Ndugu mpenzi mtazamaji, karibu sana katika kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia ambacho kinakuja kwako kila wiki kutoka hapa Tossy Media Channel. Na kama ilivyo ada, leo tena upo nami Baraka Tossy, na tutakuwa tukiangazia katika somo la 9 ambalo lina kichwa kinachosema utume kwa wenye nguvu. Utume kwa wenye nguvu. Na kabla hatujaendelea, hebu tupate ombi. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, tunakushukuru sana kwa ukuu na wema wako. Asante kwa kutupatia wasaa huu wa sisi kuweza kujifunza kile ambacho unahitaji tujifunze kutoka katika mwongozo wa kujifunza Biblia. Tubariki, tuwezeshe, tuweze kuelewa katika jina lako Yesu Kristo. Amina. Naam, ndugu mpenzi mtazamaji, kama nilivyokwisha kukwambia hapo awali kwamba tupo katika somo la 9 ambalo lina kichwa kinachosema utume kwa wenye nguvu. Fungu la kukariri linatoka katika kitabu cha Mathayo 16 fungu la 26, nalo limeandikwa, kwani atafaidiwa nini mtu akiupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake? Au mtu atatoa nini badala ya nafsi yake? Kimsingi katika maisha yetu sisi kama Wakristo na katika maisha yetu ya kiutume, wengi sana tumekuwa hatupendi kwenda kuwaona watu wenye nguvu. Yaani watu wenye nguvu namaanisha watu wenye madaraka, watu wenye wana influence kubwa katika jamii zetu, watu tu ambao wana nguvu katika jamii zetu. Sijajua, nadhani kuna uoga, lakini pia kuna hali fulani kwamba huenda akanikataa, huenda akanifukuza, huenda akaninyanyapaa. Kwa hiyo utume wetu tumeupeleka zaidi kwa watu ambao tunaona tunalingana nao au tunaendana nao hali zetu za kiuchumi au hali zetu za kiafya au hali zetu za namna yoyote ambavyo tunaweza kuendana. Lakini sio hivyo tu. Utume wetu pia tumekuwa tukiupeleka kwa watu ambao wana hali za chini zaidi kuliko sisi, lakini hali za juu tunaogopa. Hata wale matajiri ambao tunawafahamu katika mtaa wetu, katika maeneo yetu, tunaona shida au aibu kuwaendea. Na hayo yote ni mambo ambayo shetani anayaweka ili kukwamisha kazi ya utume ambao Mungu ametupatia. Lakini katika juma hili tutaangalia vizuri kabisa namna gani ambavyo hawa watu wenye nguvu katika jamii zetu wana uhitaji, na ni namna gani tunaweza tukafanya au ni namna gani Yesu alifanya kama mfano kwetu kuweza kuwasaidia. Na juma hili tutaangalia watu kadhaa, na mtu wa kwanza tutamuona Nebukadneza, lakini pia tutamuona Nikodem. Sio huyo tu, tutamuona kijana pia ambaye alienda kumuona Yesu, na pia tutamuona Naamani, lakini pia tutaona Yusufu Almatayo. Tutawaangalia hao. Tukianza na huyu Nebukadneza, na tamani tusome katika kitabu cha Timotheo wa kwanza, Timotheo wa kwanza 2 fungu la 4. Imeandikwa, ambaye hutaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo kweli. Yaani Mungu wetu huyu hutaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo kweli. Mungu haangalii huyu mtu ana hali fulani kubwa ya kiuchumi, ana hali fulani ndogo ya kiuchumi, ana hali ya kawaida ya kiuchumi. Haangalii yote hayo. Yeye anatambua kwamba yeyote ambaye yupo katika kundi la wanadamu ana haja na ana uhitaji wa kumhitaji Mungu. Nebukadneza, tunamwona Nebukadneza alikuwa ni mfalme ambaye alihitaji unyenyekevu. Tukisoma katika kitabu cha Daniel vizuri kabisa, tunaona kisa cha Nebukadneza kimeelezwa vizuri kinaganaga. Tunaona alikuja kuwa na mtu ambaye anahitaji sifa, anapenda kutukuzwa kiasi kwamba akafikia point ya kujitukuza dhidi ya Mungu, na Mungu akampa adhabu ya kwenda polini, nyikani, kuishi kama mnyamapori kwa miaka 7. Alijitokeza Daniel. Daniel alikuja akamweleza uhalisia wa Mungu wa mbinguni Nebukadneza.
Nebukadneza akamfahamu Mungu wa mbinguni, akajifunza kujinyenyekeza na kupitia hivyo akaokolewa. Kumbe watu wenye nguvu kama wafalme, kama maraisi, kama mawaziri wanamhitaji Mungu. Na ni nani ambaye atahitajika kufanya hiyo kazi? Ni mimi na wewe, kupeleka ujumbe kwao ili waweze kumfahamu Mungu, wajifunze unyenyekevu, wajifunze kujishusha kwa Mungu. Wakati mwingine kuna shida mbalimbali zinatokea, dini zinanyanyaswa, ni kwa sababu hao watu ambao wako kwenye uongozi hawajamfahamu Mungu, hawajafahamu ni nini hasa ambacho Mungu anawahitaji wafanye. Ukimwona Esther alipokuwa katika nyadhifa kubwa ya kupewa madaraka ya umalkia, ya kupewa upendeleo wa kuwa malkia, alitumia nafasi yake vizuri. Hivyo unapopewa nafasi kama hiyo, ni lazima utumie nafasi yako vizuri. Na ili uweze kufahamu kwamba Mungu anakuhitaji utumie nafasi yako vizuri, kama hujamfahamu Mungu, mimi na wewe tunahitajika kupeleka ujumbe kwa hao watu waweze kumfahamu Mungu na kuweza kufanya mambo kama Mungu anavyohitaji. Lakini natamani tumuone mtu mwingine huyu. Huyu anaitwa Naamani. Naamani yeye alikuwa na uhitaji wa kukua. Ukisoma katika kitabu cha Wafalme wa Pili 5:18, natamani tusome hapa. Wafalme wa Pili 5 fungu la 18. Neno la Mungu limeandikwa, jambo hili Bwana amwachilie mtumwa wako. Bwana wangu akiingia nyumbani mwa Rimoni ili aabudu humo, naye akitegemea mkononi mwangu, nami nikijiinama nyumbani mwa Rimoni, hapo ninapojiinama nyumbani mwa Rimoni, Bwana amwachilie mtumwa wako jambo hili. Inawezekana hili fungu likawa ni ngumu sana kulielewa, lakini nitaeleza ni nini ambacho kinamaanishwa hapa. Huyu Naamani tunamuona amepelekwa kwa Elisha. Elisha amemwelekeza akaoge Yordani na akaoge mara 7. Naamani anakuja kuoga mara 7 na anabadilika kabisa, anapona ugonjwa wake. Anamfahamu Mungu wa Israeli kwamba yeye ndiye anayepaswa kuabudiwa. Yeye ndiye mkuu, yeye ndiye yupo juu ya miungu yote ya dunia hii. Hivyo anaamua kubadilisha mtazamo wake na kuamua kumwabudu Mungu. Lakini anawaza juu ya changamoto nyingi ambazo zilikuwepo pale. Changamoto ya madaraka aliyonayo, changamoto za kuabudu sanamu, changamoto, vitu vyote kama hivyo. Na yeye ukizingatia, yeye ni mtu mkubwa ambaye anatakiwa awe kinara au mfano kwa watu wake. Lakini Naamani alihitaji muda wa kukua. Haleluya. Alihitaji muda wa kukua na kumfahamu Mungu zaidi, namna gani anavyotakiwa kuabudiwa. Tunamwona Elisha. Elisha hakurupuki kumsema kwamba fanya hiki na hiki na hiki. Hapana, anajua kabisa kwamba Naamani anahitaji muda wa kukua. Anahitaji muda wa kukua. Watu ambao wako katika watu wenye nguvu wanahitaji muda wa kukua na kumfahamu Mungu. Hauna haja ya kwenda kugombana nao kwamba fanya hiki fanya hiki, hapana. Wanahitaji muda wa kukua na kumfahamu Mungu. Zidi kuwaombea, zidi kuwapelekea neno kwa upole na kwa utulivu. Wanahitaji muda wa kukua, kushusha kiburi chao, kushusha ukuu wao, kushusha hali yoyote ya kuwa na sifa zaidi ya wengine, bali kuwa wanyenyekevu. Natamani tuende kwa mtu mwingine hapa. Huyu ni Nikodemu. Tunamwona Nikodemu. Nikodemu akiwa katika hali ya kujificha, akiogopa ni watu wake anaowaongoza watamwonaje kwamba ameamua kuendana na Yesu ambaye anasadikika kwamba ni mnyang'anyi, mtu asiyefaa kabisa. Lakini pia alikuwa anawaza juu ya utawala, utamwonaje? Watu wanaofanya nao kazi watamwonaje? Hivyo anaamua kwenda wakati wa usiku, anamfata Yesu, anamweleza afanye nini ili apate Kuokoka. Na Mungu Yesu Kristo anamweleza kwamba abatizwe azaliwe upya. Lakini cha ajabu baadaye tunamuona Nikodemu anakuja kuwa na imani kubwa, anahitaji anakuja kuwa na badiliko kubwa katika maisha yake kiasi kwamba ukisoma katika kitabu cha Acts of Apostles ambacho kimeandikwa na Ellen G. White, tunamuona amefanya mchango mkubwa sana katika kusapoti Injili iende kwa mataifa yote hata baada ya Yesu Kristo kufa. Nikodemu alimhitaji mkombozi, na alipokombolewa, alipookolewa, akafahamu ule utume ambao Yesu Kristo alikuja kwa ajili ya huo. Aliamua kuacha woga, aliamua kuacha sifa zote labda za kiutawala, aliamua kuacha kuangalia ndugu zangu, viongozi wenzangu, utawala utanionaje, ni lazima nisimame mimi mwenyewe, na akasapoti Injili. Ninampenda Nikodemu. Lakini pia kuna huyu kijana ambaye anafahamika kwamba alikuwa ni mtu wa hadhi ya juu, na akaenda kwa Yesu akamwambia, nifanye nini ili nipate kuokolewa na nifanye nini ili nipate kuurithi ufalme wa mbinguni? Na Yesu Kristo akamwambia, uza kila ulichonacho wape maskini. Lakini kabla alimuuliza, umezishika amri 10 za Mungu? Akasema, nimezishika tangu niko utotoni. Na akamweleza zinasemaje, akamweleza Yesu. Yesu akajua kabisa huyu yuko vizuri, anajua. Lakini akamweleza juu ya kusaidia watu wenye mahitaji. Hili swala lilimfanya afadhaike na akasirike. Kumbe alihitaji kujifunza namna ya kuweka vipaumbele. Hicho ndicho kilichokuwa kinampungukia yeye. Watu wenye nguvu wanahitaji kufikiwa, wana mahitaji. Wao sio kwamba hawana shida yoyote, hapana, wanahitaji, wana uhitaji. Lakini kuna Yusufu wa Arimathea. Huyu Yusufu alikuwa ni mtu wa hadhi ya juu, na tunaona baada ya Yesu Kristo kuthurubishwa na kuwekwa pale msalabani, anaenda pale, anamwambia Pilato, anaomba mwili wa Yesu aende akauzike. Yusufu wa Arimathea alihitaji ushirikiano, alihitaji kushirikiana na watu wengine, wanafunzi wa Yesu, ili kwamba waweze kupeleka mwili wa Yesu Kristo katika kaburi. Jambo kubwa ambalo nahitaji kulisema ni kwamba watu wenye nguvu, watu wenye hadhi za juu, watu ambao tunaamini kabisa wana madaraka na si rahisi kufikika, tunasisitizwa kwamba wao pia wana uhitaji. Watu ambao ni matajiri wakubwa wa ulimwengu, matajiri wakubwa wa nchi, wanahitaji kufikiwa. Wana stress, wanamhitaji Kristo, wanamhitaji. Na ni nani ambaye atahitaji kuwapelekea? Ni mimi na wewe. Yatupasa tutumie muda wetu, yatupasa tutumie wakati wetu kwenda kuwapelekea ujumbe. Natamani nisome hapa nukuu fupi katika kitabu cha The Ministry of Healing cha Ellen G. White katika ukurasa wa 210. Kimeandikwa, mengi yanasemwa kuhusu wajibu wetu kwa maskini waliopuuzwa. Je, hakupaswi kuwa na uangalifu kwa matajiri waliopuuzwa? Wengi wanalitazama tabaka hili kama lisilo na matumaini. Maelfu ya matajiri wamekufa bila kuonywa, lakini kwa kadri wanavyoweza kuonekana kutojali, wengi miongoni mwa matajiri wana mzigo kwa ajili ya roho. Yatupasa tubadilishe mtazamo wetu, tuwapelekee ujumbe waweze kumfahamu Yesu Kristo. Kwa kufanya hivyo, tutakuwa tumewasaidia wao kuona ufalme wa mbinguni. Mungu akubariki sana, na huu ndio mwisho wa somo letu katika juma hili, na tukutane tena juma lijalo. Mungu akubariki sana. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, tunakushukuru sana kwa ukuu na wema wako. Asante kwa kutupatia wasaa huu wa sisi kujihudhurisha mbele zako. Tuwezeshe tuwafikie wale ambao wana nguvu. Tusaidie tuwaeleze Juu ya ukweli na tuwaonye juu ya adhabu inayoujia ulimwengu. Tunaamini utakuwa pamoja nasi na utatuwezesha katika jina la Yesu Kristo. Amina. Ndugu mpenzi mtazamaji, naitwa Baraka Tossy. Ikiwa unabarikiwa na vipindi hivi kutoka hapa Tossy Media Channel, ni kusii hakikisha una subscribe, lakini pia una like, una share na kucomment, na kisha kumbuka kugusa alama ya kengele kuhakikisha kwamba unapata jumbe fupi pindi pale tunapoleta video yoyote katika channel yetu hii. Mungu akubariki, naamini utabarikiwa.